Mtazamaji, tukiachana na taarifa yake Rose Wangoi, ni kwamba polisi eneo la Gatina Kawangware hapa jijini Nairobi wanaonyeshewa kidole cha lawama kwa kile wakazi wanakitaja kuwa ni kulegea katika uchunguzi wa kifo cha mwanafunzi eneo hilo.
Mwanafunzi huyo aligongwa kwa pikipiki na kufa, lakini kufikia sasa polisi hawajamkamata mshukiwa, ijapo wenyeji wanadai kwamba wanamjua mshukiwa. Siku ya Alhamisi, mwanafunzi Wane Andiva alikuwa akitoka shuleni pamoja na ndugu zake wawili alipopata ajali hiyo.
Saa 10:30 hivi watoto, bradhake mkubwa alikuja kwa nyumba akilia akiniambia, mama, unaitwa huko shuleni, mtoto amegongwa na pikipiki.
Kapelekwa, akawekwa oxygen, ikashindikana, ikasemekana huyu inafaa apelekwe ICU, condition yake ilikuwa mbaya zaidi.
Katika hospitali kuu ya Kenyatta, Andiva ambaye ni mwanafunzi wa darasa la kwanza aliaga dunia kutokana na majeraha hayo baada ya kuwekwa kwenye uangalizi wa wagonjwa mahututi kwa siku mbili.
Kufika Kenyatta huko akawekwa kwa oxygen, ndio hata kama anaweza fungua macho, lakini hangeweza kufungua hata macho. Ilishindikana muda wa saa 9 asubuhi akawekwa kwa ICU.
Pelekwa kwa hiyo ICU, amekaa hapo kuanzia hiyo Thursday up to Monday. Ndio Monday nilipigiwa simu, kaitwa na daktari niende niambiwe venye mtoto anaendelea. Fika huko ni kama mtoto alikuwa amekata roho. Kwa hivyo ni uchungu sana kupoteza mtoto wangu. Ni uchungu sana, na mtoto mwenye hakugonjeka, mwenye shida, mwenye kumgonga nayo kamgonga na akatoroka.
Sasa familia hiyo inaisuta idara ya polisi kwa kutotilia maanani uzito wa kesi hiyo. Inaripotiwa kuwa maafisa wa polisi katika kituo cha Muthangari hawajatembelea eneo la tukio na kumshika mshukiwa ambaye anasemekana kuwa mwendesha bodaboda licha ya familia kudai kumjua hata kwa jina.
Kesho yake kwanza tukakutana na huyo jamaa tukamuona, tukakimbia tena post ingine hapa Kawangware. Tukakimbia hapo tukaambia huyo jamaa tumemuona na anapatikana mahali fulani. Wakatutuma Muthangari. Muthangari kukimbia Muthangari tena wakatuambia hawezi toka kwa ofisi, wanakuja kushika mtu Kawangware. Mshughulike, mkipata polisi huko Kawangware, yeye ndiye atawasaidia. Sisi tuko busy kwa ofisi.
Kifo cha kijana huyu wa umri wa miaka 8 kinatoa taswira kali kwenye sekta ya bodaboda ambayo imekithiri visa vya uvunjaji sheria za trafiki. Kwa sasa familia ya Wane Andiva inalilia haki mbali na kukumbana na mzigo mkubwa wa gharama ya matibabu.